Ameshapanda huyu hapa.
Kupeleka kwenye mitaro huko. Okay. Kwa visima vinakuwa vimechimbwa somewhere. Vinakuwa connected.
Kwenye mashamba makubwa ya mbegu sasa hivi yote, ukienda Arusha shamba letu tumeshafunga, ukienda Msimba shamba letu tumeshafunga, ukienda Siriani shamba letu tumeshafunga. Na modo yetu sasa hivi kwa sababu tumekuwa na makampuni ya foreign zaidi kwenye mbegu. Kwa hiyo sasa hivi yote yametumika kuzalisha mbegu. Kwa hiyo sisi tuna invest infrastructure development, halafu tunawapa ardhi, wao wanazalisha mbegu ili kuweza kualign na ule mpango wa ruzuku, kwa sababu tutakuwa tuna end to end control ya kile ambacho kinachotokea. Kwa hiyo sasa hivi tuna kampuni 26. Ndiko itakapokuwa National Mechanization Center. Tumeshaanza kununua vile vifaa.
Nini? Harvester.
Kuna combine harvester, kuna matrekta makubwa, tumeagiza bulldozers, excavators.
Harvester.
Halafu mabwawa mengi yana challenge ya kujaa tope.
Yes.
Sasa tumeagiza mashine ambazo zitakuwepo hapa kwa sababu mkulima wa kawaida hawezi kununua. Kwa hiyo zile mashine zinaingia kwenye mabwawa, zinakuwa zinaelea kama boti vile, lakini kazi yake ni kusafisha tope kutoka kwenye mabwawa, kwa sababu ukiangalia mabwawa yaliyojengwa toka miaka ya 70 mengi yamejaa matope. Kwa hiyo tumeleta hizo vifaa, tunaleta hivyo vifaa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi ya kusafisha maintenance ya mabwawa. Yeah.
Good. Okay. Sawa sawa. Mimi nataka tume ifanye kazi. Tuzalishe, tuzalishe. Kilimo fortunately, vitengo vote ambavyo ule mnyororo wote wa kilimo mpaka kupata mazao ya mwisho na quality yake kuwa controlled vizuri, wote wamekaa vizuri. Sasa tujitahidi tu kuwapa hamasa waendelee kufanya kazi. Kama ni mzalishaji wa mbegu azalishe zaidi, anayesimamia umwagiliaji ajue anafanya nini, anayesimamia mahala kuhifadhi afanye nini, anaye control quality za mbegu za mazao tunayovuna wanafanya nini. Mradi baada ya miaka tukifika 29 huko 30 Tanzania tusimame tuweko.
Na mfano 88 sasa hivi hii ya hapa hapatofungwa kwa, yani all activities zitaendelea.
Yeah.
Mfano wauza matrekta tumeshaongea nao jana, wataendelea kufanyia biashara hapa hapa.
Zitaendelea. Okay.
Tume wataendelea kufanya hivi. Tumehamisha ile center ya kumonitor tractors zitakazokuwepo na ugani na nini yote na yenyewe itakuwa humu ndani.
Safi.
Kwa hiyo eneo la 88 litaendelea kuwa active throughout the year.
Active. Okay. Haya, hongereni sana.
Haya, asante, tunakushukuru Mheshimiwa Rais. Sasa wengine wote twendeni katika eneo lililoandaliwa kwa ajili ya mkutano. Mheshimiwa Rais bado anaendelea na ziara yake katika eneo hili la viwanja vya Nane Nane. Wengine wote twendeni katika eneo la mkutano. Wote wengine twendeni eneo la mkutano wakati Mheshimiwa Rais akiendelea na ziara yake katika maeneo mbalimbali kwenye viwanja hivi vya Nane Nane.